Yatupasayo kuyafanya. Inawezekana kabisa wazazi wetu walipokuwa wanatuzaa, yako mambo waliyatamka kabla ya kutungwa mimba kwetu, na baada ya kutungwa mimba kwetu, yale mambo waliokuwa wameyatamka huenda yalikuwa mabaya, labda walikuwa hawataki kutuzaa kwa wakati ambao tulikuja duniani, labda walipanga wakati wao ambao Mungu hakutaka wakati wao, na mimba ilipoingia wakasema sikutaka huyu mtoto wakati huu. Labda walikuwa hawajaoa, hawajaolewa, baba akakataa ule ujauzito wako, mama akakataa ule ujauzito wako, na akajaribu kutumia dawa ili kutoa ile mimba, lakini mimba ile haikutoka, ukazaliwa wewe. Na kama umezaliwa katika hali ya namna hiyo na haufahamu chochote, uwezekano wa kutembea katika roho ya kukataliwa ni mkubwa sana. Uwezekano wa kutembea katika hali ya kutokufanikiwa ni mkubwa sana. Utakuwa unafanya vitu havifike mwisho. Utakuwa unafanya kazi lakini haina matokeo mazuri. Utakuwa unaanzisha mahusiano lakini yale mahusiano yanakuwa ni mabaya. Uwe hai. Uwe hai. Utakuwa mtu wa kukataliwa maofisini mpaka kwenye mahusiano, lakini kumbe chimbuko ni lile. Na hata ukiingia katika uhitaji wako na wewe wa kupata vitu vilivyo vyema, vile vitu vizuri au vyema vinaweza visije kwako, kwa sababu ile roho inakufuatilia. Kwa sababu ya mapito wakati mwingine ya wazazi, tunaweza tukawa tumepewa majina ambayo wakati mwingine si mazuri, majina yaliyosadifu hali ambazo walikuwa wanazipitia wazazi wetu. Ukaitwa masikitiko, ukaitwa tabu, ukaitwa huzuni, ukaitwa sikuzani, sikudhani. Wewe na mama hawakudhani kwamba ungekuwepo. Msichoke. Matatizo, masumbuko, lazima utegemee kupita katika roho za hayo majina. Ilimlazimu Mungu kumbadilisha jina kwanza Ibrahim, kutoka Abraham kuja Ibrahim, ili aweze kuingia katika ahadi za Bwana. Ilimlazimu Mungu kumbadilisha jina Sara kutoka Sarai kuja Sara, ili aweze kumpata Isaka. Ilimlazimu Sauli abadilishwe jina kutoka Sauli kuja Paulo mtume, ili awe Paulo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio Paulo mtesaji, sio Abrahamu asiye na watoto, asiye na mali nyingi sana, sio Sarai asiyezaa, bali Sara anayezaa. Uwe hai, uwe hai. Muda usingetosha kuleta habari za Yabesi. Yabesi, jina lake Yabesi, aliitwa Yabesi kwa sababu mama yake alimzaa wakati wa huzuni. Alimzaa wakati wa huzuni, kwa hiyo akamwita jina Yabesi. Sasa kuna majina mengine kama usipochukua hatua za makusudi yanaweza kuzuia baraka zako, yanaweza kuzuia mafanikio yako. Lakini kwa kuwa tumeshayaangalia sana hayo, leo ningetamani sana kwa neema ya Mungu tuangalie amani kama chimbuko la mafanikio yetu. Amani kama chimbuko la mafanikio yetu ndani ya familia. Ndani ya familia. Tunaweza tukawa hatuna watoto, hatuna amani. Tunaweza tukawa hatuna fedha, hatuna amani. Tumechelewa kweli kupata uzao, hatuna amani. Lakini nini maandiko yanasema kwa habari ya amani? Maandiko yanataka tutafute amani. Amani huwa inatafutwa. Utaitafuta katika neno, utaitafuta kwa kupatanishwa na mwenzako. Na ndio maana tukijenga msingi wa maandiko, kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21 inasema hivi: mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu sema mjue sana Mungu. Sema tena, ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndiyo, unajua kama tulitamkiwa mabaya, amani inatoweka. Kama hatukutamkiwa mema tangu tukiwa mimba au kabla kuzaliwa, tunazaliwa tunakuwa ni watu wa kuhangaika, hatuna amani. Lakini mapenzi ya Mungu anataka tumjue. Niiteni nami nitawaitikia, nitafuteni maadamu napatikana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haupaswi kumjua Mungu juu juu. Hupaswi kumjua Mungu siku za ibada tu, hapana. Unapaswa kumjua Mungu kila itwapo leo. Uwe na kiu ya kumtafuta Mungu, uwe na shauku ya kumwelewa Mungu kiundani zaidi, sio kijuujuu. Ndio maana kama haujamjua Mungu sawasawa, hata kama nabii nitaleta mafunuo kutoka mbinguni kwa ajili yako, yanaweza yakakuchanganya kwa sababu haujajikita, haujazama katika kumjua Mungu sawasawa. Sasa katika kumjua Mungu inapaswa kufahamu yako mambo yatakayo kusaidia kumjua Mungu. Mojawapo ni kujifunza neno la Mungu na kuliweka ndani ya moyo wako. La pili, uwe mtu wa sadaka. Asiyemjua Mungu hawezi kutoa sadaka, hawezi kujifunza neno. Lakini la tatu, unapaswa kuwa mtu wa maombi na kufunga. Wa maombi na kufunga. Unakuwa na ratiba za maombi na kufunga. Hiyo ni dalili mojawapo ya mtu anayemjua Mungu. Na ningetamani sana sasa tuangalie hapo kwenye maombi hapo, ambapo tutaangalia kipengele kile cha Mungu hawasikii wenye dhambi. Mungu hawasikii wenye dhambi. Kama unaomba, maana yake unataka Mungu akusikilize. Na kama unataka Mungu akusikilize, lazima ufahamu sifa za kusikilizwa na Mungu ni zipi. Mojawapo ndio hii: usiwe mtu mwenye dhambi ndani yako. Na neno hili linapaswa tulielewe mpaka ndani ya familia zetu. Watoto wetu walijue, wapenzi wetu walijue, mkeo alijue, mumeo alijue, alijue waziwazi, sio kwa kuficha ficha na kupamba pamba. Hapana, lazima tufahamu kwamba Mungu wa mbinguni ili atusikie sawasawa, lazima tuwe mbali na dhambi. Ndiyo maana hakuna dini yoyote, hakuna dhehebu lolote linalomwita Mungu wa kweli ambalo halifanyi kitubio, halifanyi maungamo, halitubu dhambi. Hakuna, hakuna. Vinginevyo itakuwa ni dhehebu la mashetani, itakuwa ni dhehebu la mapepo, itakuwa ni dhehebu la majini. Lakini Mungu wa kweli lazima toba ifanyike. Ndio maana WRM kila Jumapili tukiingia kwenye maombi lazima uambiwe jitakase, omba rehema. Ndio maana baadhi ya dini zina ratiba maalum au kalenda maalum, wakati mwingine mwezi mzima, kwa ajili ya kufanya maungamo, kwa ajili ya kufanya kitubio, kwa ajili ya kufanya toba mbele za Mungu. Hawa wataitwa mwezi wa Kwaresma, hawa wataita mwezi wa Ramadhani. Inategemea na vile ambavyo wenyewe wamejiwekea, lakini ukitazama kwa kina utagundua kipindi hiko ni kipindi ambacho wanatengeneza na Mungu, wanafanya toba, wanaungama makosa yao mbele za Mungu. Yumkini Mungu awasamee, alafu aweze kusikiwa sawasawa maombi yao. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Sasa kitabu cha Yohana sura ya 9, Yohana sura ya 9 mstari wa 31, moyo wa somo pia uko hapo. Mungu hawasikii wenye dhambi. Yohana 9:31. Yohana 9:31. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 31. Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Hebu sema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, Bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake, humsikia huyo. Sikiliza, maandiko yanaeleza huyu mtu aliyesema haya ni aliyeponywa na Yesu. Anasema twajua Mungu hawasikii wenye dhambi, lakini kama kuna mtu ambaye anamcha Mungu, anamhofu Mungu, ameepukana na uovu na kuyafanya mapenzi yake Mungu, basi mtu huyo husikiwa na Mungu. Mtu huyo husikiwa na Mungu. Sasa maombi ni mawasiliano. Narudia, maombi ni mawasiliano. Leo tumekuja hapa na watoto wetu. Nini matarajio yetu? Nini mategemeo yetu? Mungu hakutane na haja ya mioyo yetu. Mungu ajibu maombi yetu ambayo huenda tumemwomba kwa miaka mingi sana. Huenda tumezunguka kuna kule, Mungu hajajibu. Sasa maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu muumba wake. Narudia, maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu muumba wake. Ni mazungumzo kati ya pande mbili, Mungu na mwanadamu. Ni mazungumzo kati ya pande mbili, Mungu na mwanadamu. Tunaposema tunaenda kuomba, maana yake tunakwenda kuwasiliana na Mungu, tunakwenda kuzungumza na Mungu, tunakwenda kumweleza Mungu haja zetu, changamoto zetu, mapito yetu, mapambano yetu, shida zetu. Sasa katika mazungumzo haya ya pande hizi mbili, lazima pande hizi mbili zisikilizane. Kila mmoja lazima ampe nafasi mwingine ya kumsikiliza. Narudia tena, katika mazungumzo haya lazima pande zote mbili zisikilizane. Kila mmoja ampe nafasi mwingine ya kumsikiliza. Na katika haya mazungumzo kuna upande mmoja una nguvu zaidi kuliko upande mwingine. Upande huo ni upande wa Mungu. Mungu ana nguvu zaidi kuliko mwanadamu. Sasa tunapozungumza habari ya upande mmoja uwe tayari kumsikiliza mwingine, azungumze amalize, alafu upande mwingine wenyewe uliokuwa unazungumza unyamaze, usikilize majibu ya mwingine. Hapa manake tunatoa nafasi kati ya watu wawili hawa. Lakini leo hii haiko hivyo. Unapoenda mbele za Mungu, Baba, kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu unayenijua, naomba unisaidie. Mungu, naomba uniponye. Mara unalia, alafu mara umefuta machozi, umetoka unaondoka. Nauliza swali, umempa nafasi Mungu kusikiliza? Umejibiwa? Umesikia Mungu amesema nini? Tumekalilishwa maombi katika majengo ya ibada, alafu mwisho wa siku tumekuwa watumwa wa maombi pasipo kumfahamu Mungu vizuri. Ukiambiwa tu omba, huna muda wa kusikiliza. Ukishamaliza kuomba ni mkwaju umeondoka. Ukimaliza kuomba umelialia, basi umeondoka. Lakini maombi ni mawasiliano. Mawasiliano gani ambayo hayana mrejesho? Mawasiliano gani ambayo hayana feedback? Mungu amesema Yeremia 33 mstari wa 3. Anasema niite nami nitakuitikia. Halo, halo mwanangu. Niite nami nitakuitikia. Wewe unaita hujaitikiwa, umeshaondoka. Unaita hujaitikiwa, umeanza kulia. Umeita hujaitikiwa, umekatika, umevunjika moyo. Una shida gani? Kwa sababu hata Suguye unaweza ukampigia simu leo asipokee. Haimaanishi kwamba hajaona simu yako. Anatafuta wakati mzuri, ikiwezekana apokee, aongee na wewe sasa. Hello, Unaitwa nani? Nikusaidie nini? Lakini nimepiga hajapokea bwana, basi. Na ndivyo wengi tulivyo hivyo. Wengi ndivyo tulivyo. Na kufundisha maombi katika njia nyepesi, njia rahisi, ili uweze kumwelewa Mungu. Ukitoka hapa ujue maombi yako yanaenda kujibiwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema nataka ukitoka hapa ujue maombi yako yanaenda kujibiwa katika jina la Yesu Kristo. Wengi mmevunjika moyo kwa sababu mlipoenda kuomba hamkutoa nafasi ya Mungu kuongea. Mungu hajakuambia shida yako ni nini? Kwa nini sijakujibu? Kwa nini nimechelewa kujibu? Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Sasa huyu mwenye uwezo, huyu Mungu mwenye uwezo, ili apate kukusikiliza vizuri, ana utaratibu wake. Njia mojawapo ili akusikilize vizuri ni lazima usiwe mwenye dhambi. Lazima usiwe mwenye dhambi. Dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Dhambi ni uasi dhidi ya muumba wetu. Dhambi ni uasi dhidi ya yeye aliyetupa uhai. Ukiwa na baba yako au na mama yako pale makazi, akaweka utaratibu mle ndani wa kurejea kila mmoja pale makazi saa 12, alafu wewe ukajiona mkubwa ukawa unafika pale saa 3, saa 4, saa 5, kimsingi umemwasi mzazi, umemwasi baba, umeasi maagizo yake, umefanya dhambi, umemkosea. Akikupa maelekezo ya kufanya, nataka kila siku wewe unafanya 1, 2, 3, alafu usiyatekeleze ukayafanya mengine, wewe ni muasi, umemkosea baba, umemkosea mama. Au mtumishi wa Mungu mahali hapa nikatoa maelekezo labda kwa watendakazi au kwako, nikasema fanya hiki na hiki na hiki, alafu ukafanya kwa ubaya zaidi, hata kama umefanya, hata kama ulitii, lakini umefanya kwa ubaya, kujisukuma, umefanya uasi. Takiwa ufanye kwa ubora. Au haujafanya kabisa, hujatekeleza, umeitwa hujaja, haukufika, au kama umefika kuchelewa, maana yake ulijali mambo yako, wewe umeasi, umefanya dhambi, umemkosea kiongozi wako, umemkosea baba yako wa kiroho. Sasa kwa Mungu ni hivyo. Angalia waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hebu sema, kila atendaye dhambi afanya uasi. Rudia tena kwa sauti yako. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Ndiyo. Kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye, sorry, tunapaswa kuishia hapo mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa tunapofanya dhambi lazima tufahamu kwamba tumemwasi Mungu, tumemkosea Mungu. Na kama tumemkosea Mungu na wakati huo tunakwenda kuomba, Tusitegemee kusikilizwa na Mungu. Tusitegemee kujibiwa kwa haraka na Mungu. Vinginevyo utapata majibu ya upande ule wa pili. Na majibu ya upande wa pili ni mengi sana, ambayo wengi huyakimbilia, ambayo mwisho wake huwa ni mabaya. Ukienda mahali hauambiwi habari ya kutubu, hauambiwi habari ya utakaso wako. Kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho hakuna toba, hakuna maungamo, upo hatarini. Hata kama utapata baraka nyingi kiasi gani, lakini upo hatarini, unakoelekea ni kubaya. Munaanza ibada mpaka mwisho, hausikii omba rehema, omba rehema, mwambie Bwana akusamee, mwambie Mungu akusamee. Unakoelekea si kuzuri. Upate nyumba, upate magari, upate watoto, unakoelekea si kuzuri. Lazima umfahamu Mungu aliyekuumba anataka nini kwako. Sisi ni wanadamu sawa, hakuna mwanadamu aliyekamilika na kubali kabisa, lakini Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza kila unapomkosea. Mungu amekupa nafasi ya kuomba msamaha kila unapomkosea. Ndio maana Yesu amesema sameheni 7 mara 70. Maana yake Mungu anataka kila wakati tuwe ni watu wa kuachilia. Ni taratibu zake yeye, ni utendaji wake yeye. Tunapoomba rehema kila wakati huwa anaturehemu. Kama uombi rehema, maana yake unakubaliana huo uasi. Leo tuko mahali hapa tunataka usalama na ustawi wa familia. Tuko mahali hapa tunakwenda kupita kwenye kisima katika ibada hii ya kwanza na familia zetu na watoto. Lazima tufahamu Mungu anataka afungue ukurasa mpya wa baraka juu ya maisha yetu. Mungu anataka asikie maombi yetu siku ya leo. Mungu anataka ajibu maombi yetu siku ya leo. Kama ulikosea wewe, alikosea mzazi wako, leo kwa maungamo na toba tutakayoifanya kabla ya kupita kisimani, elewa lazima Mungu atakwenda kutufungua. Lazima Mungu atakwenda kutufungua. Lazima Mungu atakwenda kutufungua. Kama dhambi ni uasi, maandiko yanasema ni uasi. Uasi dhidi ya nani? Dhidi ya Mungu. Uasi ni kukengeuka. Narudia tena, uasi ni kukengeuka. Ni kuacha njia ambayo Mungu amekuwekea uiendee, alafu wewe unachepuka unakwenda njia nyingine. Kuacha maagizo ambayo Mungu amekupa uyatekeleze, uyafuate, alafu wewe unatekeleza maagizo mengine. Huo ni uasi, huo ni ukengeufu. Hapo tunasema umekengeuka, umeiacha njia iliyonyooka ya Mungu. Umeiacha njia iliyo sahihi ambayo Mungu amekuwekea. Kama Mungu amekuambia toa zaka, alafu wewe hautoi zaka, umeasi. Au unatoa zaka lakini nusu, umeasi. Umemwasi Mungu, umemkosea Mungu. Kama Mungu ameagiza kwamba lazima tufunge, tuombe, ukaitikia amen, tukaingia kwenye agano, alafu wewe usifunge na kuomba, umemwasi Mungu, umefanya dhambi, umekengeuka. Kama Mungu amesema usiue, usiibe, usizini, lakini wewe unaua, wewe unaiba, wewe unazini, wewe umeasi, umekengeuka, umemwacha Mungu. Kama Mungu amesema usiseme uongo, usisengenye, usiwe mwepesi wa hasira, lakini wewe ni mwongo, ni msengenyaji, ni umejaa wivu na uchungu na hasira, tayari umeziacha njia za Mungu, umekengeuka. Ukikengeuka maana yake hujaenda sawa sawa katika njia zake, kupata yale ambayo Mungu amekuandalia itakuwa ni vigumu. Ndio maana leo anatuelekeza namna hii kwa utaratibu, ili kila mmoja ajielewe sawa sawa, na hata akienda kuomba ajue anaomba nini, ili lile ambalo Bwana amekusudia kumpa, ambalo alilitafuta kwa miaka mingi, leo iwe jepesi, iwe rahisi kulipata katika jina la Yesu Kristo. Tunapokengeuka Tunajitia katika hatia. Tunajitia katika hatia, tunaingia kwenye hatia, tunaingia kwenye hukumu. Tukiacha maagizo ya Bwana, tukaacha kwenda mkono, tukaenda mkono wa kulia au wa kushoto, tukaiacha njia, tunaingia katika hatia, tunamkosea Mungu. Kumbukumbu sura ya 5, Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 32, alafu Kumbukumbu 28 13 hadi 14, maandiko yanasema, tufungue pale Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu sura ya 5 mstari wa 32. Kumbukumbu 5:32, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Hebu sema tunzeni basi. Naomba sauti yako. Sema tena, mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Unaona, anasema tunzeni basi, hifadhini. Tunzeni nini? Tunzeni haya maelekezo, tunzeni sheria zake, tunzeni maagizo yake, tunzeni basi, mtende kama mlivyoamriwa. Mtende kama mlivyoamriwa, sio kama mlivyoombwa. Kuamriwa kunatokana na sheria, kunatokana na amri. Ni amri umepewa, sio ombi. Umeamriwa, umepewa amri, sheria. Usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo. Usitamani mali jirani yako, usizini. Tunzeni, tunzeni hayo. Mtolee Bwana zaka yako ya mapato yako kwa uaminifu wote. Tolee Bwana zaka yako kwa uaminifu. Tunzeni hayo. Uwe mwaminifu hata kufa. Tunzeni hayo. Nyenyekeeni kwa wanaowaongoza. Tunzeni hayo. Tunzeni hayo basi. Msikengeuke kwenda mkono wa kushoto au wa kuume. Tunzeni basi, mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Maana yake ukikengeuka ukaenda upande mwingine, ukaenda njia nyingine, hapo unakuwa umeshamkosea Mungu. Mungu anataka tuwe ni watu wa kutunza maelekezo yake. Nini Mungu amekwambia? Tunza, hifadhi, hifadhi. Usiwe mtu wa kupenda mabaya, usiwe mtu wa kupenda kukumbatia maovu, usiwe mtu wa kupenda kuharibu sheria za Mungu ambazo zimewekwa kwa faida yako mwenyewe. Hakuna sheria ya Mungu iliyowekwa kwako ili kukuangamiza. Kama umeambiwa usizini, ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Mungu anajua utakapozini, namba moja ya duniani mabaya yatakupata, kisonono kitakuja kwako, kaswende itakuja kwako, HIV itakuja kwako. Anajua ukizini utapoteza baraka katika mpango wake yeye, utaruhusu magonjwa kuingia kwenye maisha yako, utashindwa kuponywa kirahisi. Lakini mwisho wa siku utakapotoka duniani hapa, maana hautakaa milele duniani, hakuna mwanadamu atakayekaa milele hapa. Mwisho wa siku utaikosa mbingu, utaikosa mbingu. Kwa hiyo hakuna sheria ambayo Mungu ameiweka ili kukumaliza wewe, hapana. Na uhitaji kuogopa kuisema dhambi, usiogope, iseme na wewe mwenyewe kuwa kielelezo katika kuichukia hiyo dhambi. Ione kama ukoma kwenye maisha yako. Mwambie mwenzako, ione dhambi kama ukoma kwenye maisha yako. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tembea katika mstari. Tembea katika njia za Mungu. Usikengeuke. Angalia Kumbukumbu 28. Kumbukumbu 28 mstari wa 13 hadi wa 14. Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu 28 13 hadi 14. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. 28 Kumbukumbu mstari wa 13 hadi wa 14. Neno la Mungu linasema, tumepata hapo Kumbukumbu la Torati 28 13 hadi 14. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikiza. Angalia, usifurahie mistari ya kwanza. Angalia, kuna sharti huko mbele. Kuna sharti huko mbele. Kuna condition huko mbele. Narudia tena kusoma. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya, msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo, kwa lolote kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Uzinzi unaweza kuwa Mungu. Zinaa inaweza kuwa Mungu. Chochote ambacho kinakufanya umwache Mungu aliyekuumba kimeshakuwa Mungu kwako. Hata kama wewe ni mlafi kupita kawaida, unapenda kula kuliko kufunga, tayari tumbo limeshakuwa Mungu kwako. Unalipenda hilo. Chochote ambacho unakipenda sana ambacho kinakunyima nafasi ya kumpenda Mungu, iko kitu kimekuwa Mungu kwako. Ndio maana maandiko yanasema katika sheria za Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ukiona kuna kitu kimechukua nafasi ya kwanza kinyume na Mungu, ujue tayari hapo umeshamwacha Mungu. Iko kitu kimeshakuwa Mungu kwako. Kuna wengine wanawapenda sana watoto wao kuliko hata Mungu. Tayari mwanao kashakuwa sanamu, kashakuwa Mungu bila wewe kujua. Kuna wengine wanapenda sana magari yao kuliko hata Mungu. Tayari hilo gari limeshakuwa sanamu, limeshakuwa Mungu kwako bila wewe kujua. Na hutaki mwingine apande. Hutaki kipande kitu kingine chochote, mwingine asiguse. Tayari imeshakuwa Mungu kwako. Kama ni nyumba, hivyo hivyo. Chochote ambacho umekipa nafasi ya kwanza kukipenda kuliko kawaida, tayari kinakuwa Mungu kwako. Hapo unakuwa tayari umeshahama, umeshamwacha Mungu, umekengeuka. Mungu lazima awe namba moja katika maisha yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Uwe hai. Uwe hai. Anasema utakaposikiza kwa bidii maagizo yake aliyokuamuru, baraka zitakufuata. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Utakuwa juu tu wala si chini. Manake lolote utakalofanya utafanikiwa. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala si chini. Hutakuwa chini. Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako akuagizayo hivi leo, ukiyaangalia na kuyatenda sawa sawa. Hakikisha maagizo yote ambayo Mungu amekuagiza kuyafanya, yafanye, usichague. Lolote ambalo Mungu amekwambia fanya, fanya, usichague. Ukichagua unakwenda kukosea. Ninakufundisha hili somo kwa makusudi mazima, kwa sababu unakoelekea baada ya leo ni kuzuri sana kuliko ulikotoka. Utakapotoka hapa utaita, Mungu atasema niko hapa mwanangu. Utaita, atasema niko hapa mwanangu. Lakini zingatia maagizo yake, zingatia njia zake. Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Alimwambia Joshua, mtumishi wa mtumishi wa Mungu Musa. Joshua alikuwa ni mtumishi wa mtumishi wa Mungu Musa. Unapokuwa na mtumishi mkuu mbele yako, Mungu amemweka kwa ajili yako, wewe ni mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Amen. Mungu anampa mtumishi wake message, anakuletea wewe uwe hai. Na wewe unafanya kile ambacho mtumishi wa Mungu amepewa na Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa mtumishi wa Mungu Musa, Joshua, aliambiwa na Mungu baada ya Musa kuondoka. Musa akishaondoka ndio unaweza ukajimwamba fai, ukajitanua, ikiwa Mungu ameamua kukutanua. Usijitanue mwenyewe kabla Mungu hajakutanua. Usijivike mwenyewe utumishi kabla Mungu hajakuvika utumishi. Utatia aibu. Sema amen. Ridhika na nafasi ulionayo unayomtumikia Mungu, iwe ni kwa sadaka, ni kwa kuimba, ni kwa kucheza, vyovyote vile, kusaidia yatima na wajane. Ridhika kwa nafasi ulionayo. Furahi kuwa mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Mitume wote, kina Petro, kina Yakobo, kina Yohana, walifurahi kuwa watumishi wa mtumishi wa Mungu. Walipewa majina kadha wa kadha. Hawakuitwa hawa ni watumishi. Waliitwa kwanza wanafunzi, baadaye wakaitwa thenashara, mara mitume. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Lakini Yesu pekee ndiyo aliyeitwa Masihi wa Bwana, Kristo wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndiye pekee aliyeitwa mwalimu mkuu, rabi. Kwa wakati wake ndiye pekee aliyejiliwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nyakati za Biblia, Roho wa Mungu alikuwa hajamwagwa, hasa kwenye Agano la Kale, alikuwa hajamwagwa kwa wote. Kumwagwa kwa wote, Roho wa Mungu amemwagwa katika Agano Jipya wakati tulionao sasa. Lakini nyakati za Biblia, Agano la Kale, Roho wa Mungu alikuwa anakuja kwa watu maalum. Ndio maana utaona maandiko yanasema kisha Samsoni akajiliwa na Roho ya Mungu, nguvu zikamwingia. Daudi akajiliwa na Roho ya Mungu, akaua dubu na simba. Sijui Gideoni akajiliwa na Roho ya Mungu. Yaani kulikuwa na watu maalum. Roho alikuwa anawajilia kwa kazi maalum. Ila wakati wa manabii ulipokuwa unaendelea, ndio Yoeli akatabiri ile Yoeli 2, anasema siku za mwisho Bwana anasema atamimina roho yake kwa watu wote wenye mwili, mabinti kwa wanaume. Anaongea habari za mabinti kuota ndoto, vijana kuota ndoto, kuona maono, lakini Roho wa Mungu akiwa ndani ya hao watu. Alafu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 ndio unaona sasa ule unabii unatimia. Roho wa Mungu anawashukia wale mitume. Walikuwa zaidi ya, amini, walikuwa ni wanafunzi wa Bwana, walikuwa gorofani pale Yerusalemu, walikuwa zaidi ya 120. Wakashukiwa wote, wakajaa Roho Mtakatifu, alafu wakanena kwa lugha, alafu wote wakatoka wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri mwingi.
Sio tena kwa mtu mmoja mmoja. Ndio mpaka leo na sisi tumepata kipawa hiko, neema hiyo. Ukitembea kidogo tu unaanza rika baba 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 rinda baba baba baba, na wewe huko rika baba baba, kwa sababu ni kipindi cha agano jipya. Roho wa Mungu amemwagwa bila kipimo na mwenye shauku anapata. Sasa mtumishi wa mtumishi wa Mungu Joshua, katika Joshua 1 ule mstari wa 7 anaambiwa hivi. Joshua 1:7, Joshua sura ya kwanza mstari wa 7. Joshua 1:7, Mungu anamwambia hivi. Okay, labda ili nikusaidie, unaweza mwingine akajisikia vibaya. Sasa prophet, ina maana kwani sisi watumishi wa Mungu? Mtaanza maswali. Yaani mimi niitwe mtumishi wa Suguye? Huna namna. Unajua tumezoea vibaya sana kwenye makanisa. Kila mtu ni mtumishi, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana. Hapana. Wewe ni mtumishi wa mtumishi wa nani? Wa Bwana. Hebu angalia pale Joshua nikusaidie. Angalia Joshua 1 pale. Uwe na amani nalo ili neno. Angalia Joshua 1:1. Anza pale juu kabisa, kitabu cha Joshua. Joshua 1:1 inasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Mungu. Ah? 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 Anasema hivi, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Yaani Musa ndio mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana. Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema. Yaani Mungu kabla Musa ajafa, ajalala, alikuwa anaongea na Musa. Musa alivyoondoka ndo anaongea na Joshua. Kwa hiyo Joshua wakati wa Musa alikuwa anasikia kutoka kwa Musa. Joshua alikuwa akiitwa na Musa, anajua Mungu ameniita, anasema na mimi. Kwa hiyo Musa anamwambia Joshua njoo. Ndio anajua Mungu anaongea. Anajua prophet ataongea ambayo Mungu amempa. Mwanangu nataka ufanye hivi na hivi na hivi. Amen, amen baba, amen, amen. Huyu anaondoka. Mwanangu njoo fanya hivi na hivi. Amen, amen baba. Huyu anaondoka. Lakini the moment Mungu alivyomchukua mtumishi wake Musa, anaambia sasa Joshua, naongea na wewe. Njoo. Nilijua ungempigia Mungu makofi. This is a protocol. It's what? Protocol ya Mungu. Sasa sisi tumezoeshwa vibaya, kila mtu mtumishi wa Mungu, usifanye hivyo. Mtumishi njoo bwana. Mtumishi, everybody mtumishi. Wengine ni ovyo tu watumishi. Mwambie mwenzako unasemaje hapo mtumishi? Mnajua mkitoka hapa kila mtu mtumishi. Mtumishi, mtumishi, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mtumishi. Kisa anaimba kwaya. Anapiga drums. Kisa akashika kamera. Mtumishi wa Mungu. Kisa askari wa Bwana, Shemas. Mwinjilisti, hapana. Uko chini ya masihi wa Bwana, kiongozi mkuu, wewe ni mtumishi wa mtumishi wa Mungu. Na lifurahie hilo kabisa. Nafanya huo utumishi kwa moyo wote kabisa. Na kila agizo ambalo utapewa na mtumishi wa Mungu, ujue umepokea kutoka kwa Mungu mwenyewe.